Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika siku hii ya leo tunapokwenda kuzindua msimu wetu wa tatu wa Wape Tabasamu tukishirikiana na M Mama. Pili, tungependa kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kufika. Mmeitikia wito wetu, mmetukimbilia kwenye jambo letu, tunasema asante sana. Kama ambavyo tunavyofanya kila mwaka baada ya mwisho wa msimu wa ligi kuu ya NBC kutamatika, huwa tunakuwa na jambo la kurudisha shukrani kwa jamii ambayo inatuzunguka, ambao wamekuwa ni wanatusupport na wanawasupport wachezaji wetu kwa msimu mzima. Hivyo basi kwa sasa tumekuja na msimu wetu wa tatu ambao unakwenda na kauli mbiu ya mama na mwana hakuna vifo tena. Naomba kidogo nielezee vitu ambavyo tutakwenda kufanya kwa msimu huu wa tatu, then nitamkaribisha mwenzangu atakuja kuendelea mbele zaidi. Kwa msimu huu tunashirikiana na wadau ambao watakuja kuzungumziwa na mwenzangu. Tunakwenda kushika tena jamii kama ambavyo tumezoea, na round hii tunarudi tena kwenye upande wa afya ya mama na mtoto, na tutakuwa na activities ambazo tutazifanya kuelekea siku ya kilele ambayo ni tarehe 22 mwezi wa 6, kwa maana ya Jumamosi ya wiki ijayo. Activities ambazo tutafanya, tutakuwa na bonanza la wanavyuo ambalo litafanyika katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, ambapo itafanyika siku ya Jumatano. Then tutakuwa na maandamano ya madereva wa bodaboda mkoani Morogoro ambayo yatafanyika hapo kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha masuala yote ya uzazi na afya ya mama na mtoto. Naomba nimkaribishe Manager George Job aweze kuendelea na mengine. Asante. Karibu.
Asalamu alaykum. Na Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa mwitikio wenu, na kama mnavyofahamu ni msimu wetu wa tatu wa Wape Tabasamu, na wahusika wakuu tayari wanafahamika as usual, lakini wanasema ukiwa na watoto usitaje majina, wanataja kwa idadi. Vijana wangu wote wanashiriki kwenye hiki, na nashukuru kwamba we are proud tunafanya kitu kwa ajili ya kurejesha kwa jamii baada ya msimu mzima. Tumeendelea kujikita kwenye afya ya uzazi, mama na mtoto, kwa sababu vifo vinaendelea kuongezeka, na kwa msimu huu wa tatu mtaona tumeshirikiana na M-Mama, na watu pengine watakuwa wanajiuliza M-Mama ni nini au ni kitu gani, nao wana deal na hiki ambacho sisi tunaenda kukifanya zaidi kwa msimu mwingine tena. Afya ya mama na mtoto. Unajua vifo na mama wajawazito pia kupata changamoto za uzazi imekuwa ni nyingi sana. Kwa kupitia M-Mama tunahamasisha watu kutumia M-Mama kupitia michezo, na hili ni jambo la msingi sana. Najua baada ya hapa kila mmoja ataenda kufahamu M-Mama ni huduma gani na kwa nini inatolewa, lakini mostly ni kwa ajili hiyo. Mratibu hapa ametangulia kueleza activations ambazo zitafanyika kuelekea kwenye msimu huu, na msimu huu wa tatu tumetaka uwe tofauti kwa sababu misimu mingine yote miwili ambayo imetangulia haikuwa na activations zozote ambazo zinaambatana. Lakini kutokana na kile ambacho tumekuwa tunaendelea kukifanya na kugusa jamii, watu wengi wametamani kuendelea kushiriki katika namna moja au nyingine, na ndio maana tumeamua kuwa involve kwenye msimu wa tatu, ikiwemo wanavyuo ambao nao wametamani kuunga mkono jambo hili ambalo tunarejesha kwa jamii, lakini pia afisa usafirishaji maarufu bodaboda nao wametamani kuendelea kushiriki, na ndio maana pia tunashirikiana nao mara hii. Kwa hiyo tutakuwa na activation ambazo zinaanza kuanzia siku ya Jumatano, Alhamis, Ijumaa mpaka Jumamosi. Kwa hiyo hii kidogo iko tofauti, harakati zitaanzia kuanzia Jumatano ya wiki ijayo pale Morogoro. Tunawakaribisha wote, lakini pia niendelee kusema au kutoa wito kwamba tunakaribisha wadau wengine ambao wanatamani kuendelea kuunga mkono harakati ambazo tunazifanya. Lakini kabla sijaenda mbali sana, niendelee kuzungumza azma yetu ya msimu huu. Lengo letu kubwa msimu huu ni kufanya major renovation, ukarabati mkubwa kwenye jengo la maternity complex ambalo liko kwenye hospitali ya mkoa wa Morogoro. Tunajua linahudumia idadi kubwa sana ya wazazi wapya na kukaribisha watoto wapya duniani. Kwa hiyo linahitaji ukarabati mkubwa sana kwa sasa, na kushirikiana na wadau wetu Mama, tutaenda kufanya kile ambacho tunahitaji kukifanya, kufanya ukarabati mkubwa wa maternity complex. Kwa hiyo tunaomba na wadau wengine waendelee kuunga mkono juhudi zetu, kwa maana ya kwamba kushirikiana nasi. Tunaendelea kukaribisha wadau wengine, makampuni, wafanyabiashara binafsi, lakini na mtu mwingine yoyote wa kawaida ambaye anaweza kaguswa na hizi movements, naye tunamkaribisha sana kujiunga nasi. Kwa hiyo Sidhani kama nitakuwa na mengi sana ya kuendelea, ni wakaribishe wahusika wakuu nao wapate kuzungumza, kwa maana ya kwamba Kibwana pamoja na Dickson na makocha wao waeleze wamejiandaaje. Sisi tunazungumza zaidi kwenye masuala ya kiutendaji, lakini kwenye swala za burudani zilizoandaliwa kwenye tamasha, nadhani hilo ni eneo lao wao kueleza wametuandalia mchezo wa aina gani na utakuwa tofauti kwa kiasi gani kati ya huu na ule msimu uliopita. Wote tunafahamu katika misimu miwili iliyopita, sasa hivi ni kama mzani umebalance moja moja. Kwa hiyo tunaenda kupata msimu wa tatu ambao unaweza kumpeleka mtu kuwa mbele. Na hii naweza kusema kama ni judgment day. Kwa hiyo hii ni wape tabasamu season 3 na Mama Judgment Day. Naweza tukaita hivyo rasmi. Karibuni. Nitaanza na Kibwana.